Dr. Cornelia, and we are currently sitting here in Africa Amini Healing Clinic, which is on the gate of Arusha National Park, Momela Gate. It's a clinic that has a unique concept of bringing together school medicine, all the necessary diagnostic and natural healing all together, so to help the people to face the current challenges that we have with our lifestyle nowadays.
Kwa majina anaitwa Dr. Cornelia na hapa tulipo tupo Africa Amini Healing Clinic ambayo inapatikana baada ya karibu tu na geti la Momela la Arusha, hifadhi ya taifa ya wanyamapori ya Arusha. Africa Amini Healing Clinic ina upekee ambao ni inajumuisha matibabu ambayo yanahusisha tiba za kisasa lakini na pia tiba za asilia kwa pamoja. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia mteja wetu kwa ajili ya changamoto zilizopo za sasa hivi za kiafya. Kwa hiyo kuna vipimo vyote vya kisasa pamoja pia na matibabu ya asilia katika kliniki hii.
Dr. Baraka is the medical doctor in charge.
Na mimi Dr. Baraka ndio mganga mkuu hapa clinic.
And we have a team of 25 more doctors, nurses, health personnel, healing assistants that are working with us to help to find out what the patient really needs.
Pamoja na sisi kuna timu ya watu zaidi ya 25 ambao ni madaktari wengine, wengine ni manesi, wauguzi kwa maana na wengine wataalamu wa maabara, wa famasia, watu wa kada mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha mteja wetu anapata huduma zote hapa hapa kliniki.
We realize that more and more people are scared about the environment, that there are more toxins, that lifestyle is more stressful. I have a very good news. You don't need to be scared.
Tuna habari tunafahamu kwamba watu wanapata uoga siku hizi na wasiwasi kuhusiana na mazingira, sumu zilizopo katika mazingira. Kwa hiyo ana habari njema leo ya kuwapatia, ya kuwaondoa wasiwasi na stress.
Since generation, humans have faced changes in the environment, and we have the capacity to adapt. That's why we got our brain.
Kwa miaka mingi binadamu wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali na mabadiliko mbalimbali ya kimazingira, lakini Mungu ametujalia uwezo wa kuendana na mabadiliko, ndio maana mpaka leo hii tupo
And that's why I'm very thankful that there are platforms like the radio, the television, where you can get information about where the dangers lie in normal lifestyle.
na pia uwepo wa vyombo vya habari sawa na hizi media kwa sasa ni jambo jema kwa sababu watu wanaweza kuendelea kupata taarifa na mambo mbalimbali kuhusiana na mabadiliko na vitu vya namna hiyo, kujifunza zaidi.
Dangers can come from very normal things in life.
Hatari zinaweza zikatokea katika mazingira ya kawaida kabisa kwenye maisha.
How many people come with headaches, high blood pressure, and we ask them, where do you put your telephone at night? And they say, I have it under the pillow so that I don't miss it, no one is stealing it. Imagine having a machine like this with radiation always close to your head, where there are nerve cells that are very sensitive to these electromagnetic waves. This is harmful.
Kuna watu wanakuja na matatizo ya kawaida kabisa, anakuambia anaumwa na kichwa, unaweza ukamchunguza ukamkuta pia pressure iko juu, lakini pia ukimuuliza unaekaga wapi simu yako, muda mwingi anakuambia mimi nikilalaga naweka simu yangu chini ya mto, na unaweza ukaimagine kwamba huyu mtu analala na kifaa ambacho kinatoa mionzi, kinatoa mionzi muda mwingi, kwa masaa mengi anakuwa nacho, na iko karibu na kichwa chake. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba jinsi gani inamuaffect hichi kifaa chake mwenyewe kinamuaffect.
I don't say that we should not use our phone. My phone is close by. I use it often, but I never put it in my pocket unless I really need it. I try to put it far away during the day, and only if I need it, I put it to my ear.
Hamaanishi kwamba tusitumie hivi vifaa, hapana, lakini anamaanisha kwamba sio lazima muda wote ukiweke karibu na wewe. Kwa mfano yeye ana simu yake na iko karibu na yeye ndio, lakini sio kwamba kila wakati anaiweka kwenye mfuko wake.
Pale tu ambapo atahitaji sana ndo ataiweka, na pia pale ambapo atahitaji kuweka sikioni kwa muda fulani kuongea na simu ndo ataitumia hivyo, lakini muda mwingi atajaribu kuiweka sehemu ambayo haiko karibu sana.
Never ever would I sleep with my phone.
Hawezi hata siku moja kuthubutu kulala na simu yake ikiwa karibu kwenye kichwa chake.
Yeah, this is dangerous. And let us talk about your food, which should be your medicine actually.
Tuongelee kuhusiana na chakula ambayo siku zote tunasema chakula ni dawa.
Especially in Africa, you are blessed with very healthy food.
Hasa hasa hapa Afrika, Mungu ametubariki na vyakula vya afya. Ndio.
You have the cooking bananas, you have the cassava, you have the yams, you have sweet potatoes, you have avocado. This all is medicine.
Kwa sisi Afrika tunapika ndizi, tuna miogo, tuna viazi vitamu, tuna magimbi, kuna vyakula vingi ambavyo ni vya afya.
What do I see the children and adults in the morning in their hands? Mandazi, skonsi, sometimes in the bread, cakey, bread.
Lakini pamoja na kwamba tuna hivyo vitu, lakini asubuhi ukiangalia watu wana nini, watoto labda wana nini mikononi mwao kwa ajili ya kula breakfast, chakula cha asubuhi, utaona wana mandazi, chapati, mikate, keki, vitu ambavyo vinatengenezwa na ngano, sukari, vitu vya namna hiyo.
This is a mishabit that comes from the Western world.
Hizi ni tabia ambazo sio sahihi ambazo tunazitoa kwenye dunia au nchi za magharibi.
Sugar and wheat that makes people sick from diabetes.
Ngano na sukari ambavyo pia vinaongeza mchango mkubwa kwenye kupata matatizo ya kisukari.
Ask your grandparents what they have been eating when they were young,
Uliza wazee wako, mababu na mabibi zako walikuwa wakila nini walivyokuwa wadogo,
and then follow their advice.
alafu fuata ushauri wao.
Or if we look at the drinks, what the body is out of is 80% of water.
Au tuangalie hata kwenye vinywaji. Miili yetu imejengwa na 80% maji,
And this is what we need to drink.
na hicho ndo tunachohitaji kunywa maji.
Have you ever heard that someone has soda in your blood?
Je, umeshawahi kusikia mtu ametengenezwa na soda kwenye damu yake?
But we drink so much soda.
Lakini tunakunywa zaidi soda ambazo ni sumu,
It's poison. It's water with sugar and chemicals.
ni maji, sukari na kemikali nyingine.
And if you know it, you can just not drink it. Super easy. You don't need to be scared. You just eat and drink the right things.
Ukilijua hilo, wala uhitaji kunywa, sio lazima, unaacha unakula tu vyakula vya msingi vizuri pamoja na maji.
And when I drive around and I start smelling on the shamba these pesticides, which they call here medicine, dawa.
Akiwa anaendesha gari alafu anapita kwenye mashamba, anasikia harufu za dawa zile tunazozipulizia mashambani.
There's one big mistake that in Swahili has been made. It's to call these pesticides not poison, but medicine.
Na katika makosa makubwa ambayo tumeyafanya, hizi kemikali zinazopuliziwa mashambani kuziita dawa na sio kuziita sumu.
If you would know that this is poison, you would not put so much on your maize, on your vegetables, because you don't want poison. No one wants poison.
Kwa hiyo kama zilikuwa zinaitwa sumu, kila mtu anafahamu kwamba hii ni sumu, maana yake usingekuwa unazihitaji kwa wingi.
But if you call it medicine, then the people think it's good.
Lakini ukiita dawa, watu wanajua ni nzuri.
Yeah. But this is just about knowing.
Lakini hili ni swala la kutambua, kufahamu
And it's not about complaining.
na sio kulalamika.
If we complain about all what is going wrong in the world, then we have no time for the good things.
Na kama tukiwa tunalalamika kwa kila kitu ambacho hakiendi sawa duniani, maana yake hatuna muda wa vitu vizuri sisi.
And the good thing is that we can grow our food also without pesticides.
Uzuri ni kwamba tunaweza pia kuotesha vyakula vyetu bila kutumia Makemikali na masumu.
This is what we teach in one of our new schools.
Na hichi ndo ambacho kinafundishwa katika moja ya shule za Africa Amini.
This is what we teach our patients when they are interested and they come here.
Na hivi ndo vitu ambavyo pia tunawafundisha wateja wetu wanaokujaga hapa.
We have just next to the hospital an organic garden where the patients, when they have time, they come and they see how to grow vegetables without pesticides.
Hapa karibu na kliniki kwetu utaona kuna sehemu ya garden ambayo haitumii kemikali kabisa, ni organic.
And with our machines that we have here, our diagnostic machines, we look how many poisons are there in the body, how much is the body affected by a very bad lifestyle.
Na pia kuna mashine kama za Vitatech ambazo zinapatikana hapa kliniki kwetu upande wa tiba asili, zinaweza pia kuchunguza na kuonyesha kiasi gani mtu anaweza akawa amedhurika na kemikali na hizi sumu mwilini mwake na nini cha kufanyika.
And we make a full checkup. We start with blood pressure, with blood sugar. We look at different blood parameters in the laboratory. We make ultrasound, X-ray if necessary. We look at the gynecologic side. We look at the eyes, because in the eyes you see a lot, actually. And we look at your teeth.
Na kwa kawaida mteja wetu akija hapa anachunguzwa yeye kwa ujumla kuanzia vipimo vya awali kama shinikizo la damu, sukari, uzito, urefu, vipimo vyote vya awali. Baada ya hapo atapimwa pia damu maabara na atachunguzwa vipimo vyote vya msingi. Vile vile pia atachunguzwa macho, kwa sababu kwenye macho unaweza pia ukagundua mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mwili wa binadamu. Vile vile kinywa na meno, pamoja na mambo mengineyo.
Ultrasound and X-ray.
Yeah, vile vile pia kuna huduma ya ultrasound pamoja na x-ray, kwa hiyo inategemea na mtu.
And we want that people, and this is our aim, and that's why we call it preventive care clinic. We want that the people check before they get really sick.
Hapa kliniki kwetu pia tunaiita kliniki yetu preventive, kwa maana ya kwamba ya kinga. Kwa hiyo tunapenda watu waje hata wakiwa hawajisikii shida yoyote, kwa ajili tu ya kuweza kujichunguza, lakini pia kupata elimu ya jinsi ya kujikinga na magonjwa na maradhi.
Imagine you are at the beginning of a wrong road.
Jaribu kufikiria huko mwanzo wa njia ambayo sio sahihi.
If you go long time, it's very difficult to reach the other side where you should go.
Ukienda umbali mrefu wa ile njia ambayo ulikosea, ni shida sana kurudi kwenye ile njia ambayo ni sahihi.
But if you check at the very beginning, it's just a small steps back, and then you can go the right way, and we can teach you what you can do to stay healthy.
Lakini ukiangalia mapema na kugundua kwamba njia unayotaka kwenda sio sahihi, ni rahisi kurudi tu hatua chache na kwenda kwenye njia ambayo ni sahihi.
This is actually, for me, very good news, not to be afraid of what is facing us, but to be clever enough to listen to people who have the experience of how to deal with diseases that can be treated from alternative sides.
Kwake yeye anasema tusiwe na wasiwasi sana kuhusiana na mabadiliko ambayo yanatokea kimazingira na vitu vya namna hiyo, lakini tuchukue muda zaidi kuwasikiliza watu ambao wana uzoefu na mambo kama haya na nini wanachoshauri na kufundisha.
And we as a team, and that's why we have a lot of staff here, we want to take time for every patient, because teaching is not just giving a medicine. Teaching is using the time to explain. And every situation, every person is different. It's not all the same.
Na sisi hapa kama timu ndio maana tuko wengi, tunataka tumchukue mteja wetu apate elimu, ajifunze, na sio tu kwamba kumpatia dawa, lakini ni zaidi ya hilo, na inachukua muda akijifunza sehemu tofauti tofauti. Akitoka hapa akienda kwa mwingine anafundishwa kitu hicho hicho, akikisikia pia mara nyingi anakuwa na kinamkaa vizuri na anapata nguvu zaidi ya kufanyia kazi.
And I hope if we take the patient by the hand and accompanying them for some time, that they will understand and they will also help others to make a change.
Kwa hiyo tunaamini kwamba tukimshika mkono mteja wetu na kumpitisha kwenye njia ambayo ni sahihi, akajifunza, na baadaye na yeye pia ana uwezo wa kumfundisha mwingine au kumsaidia na mwingine pia akapata kitu kile kile alichokipata yeye.
And what is important for us as an NGO is that we provide these services very, very reasonable price. A lot of things are for free.
Others have very low costs. So we want to make it accessible to everyone.
Na sisi kama taasisi binafsi tunajitahidi kwa namna kadri tunavyoweza kutoa huduma katika gharama ambayo ni nafuu sana, na watu wengine kuna baadhi ya vitu pia watapata kwa gharama ambazo ni free, lakini pia na nyingine ni gharama ni ndogo sana. Kwa hiyo tunajitahidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata afya ambayo ndio lengo letu, tuko hapo kwa ajili hiyo.
And many people are asking, why can you not be in Arusha? Why can you not come to Dar es Salaam? Why so far out? And this is one of the secrets. This is a very strong place. It has a beautiful nature. This is part of the healing, to take the time for yourself to come here, to have the time for your treatment, and then to come back not only with knowledge, but also after a good recreation outside in nature.
Na watu wengine pia wanaweza wakawa wanauliza kwa ajili gani hampo pale Arusha katikati mjini au Dar es Salaam, sehemu ambayo ina watu wengi na nini. Haya mazingira ambayo hata wenyewe mkiona ni mazingira fulani ya asilia ambayo yanakupa pia utulivu, sawa eh? Lakini pia akili yako inakuwa imerelax na pia unaweza ukapata matibabu, ukapata hizo elimu, lakini pia na mwili wako ukapata muda ambao utakuwa umekaa kwa ajili ya kupokea zaidi mambo ya kiafya zaidi. Ni 0742 93 28 97, 0742 93 28 97. Lakini pia vile vile kwa mtu anayehitaji usafiri, namba ya dereva inapatikana ni 0769 03 77 56, 0769 03 77 56. Karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Sanyaeli Nko, mwenyekiti wa kitongoji cha Momela. Mimi ndio mwenyekiti wa eneo hili ambao hospitali hii ya Dr. Cornelia imejengwa katika eneo hili. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hospitali hii inasaidia watu kutoka sehemu mbalimbali na inasaidia wananchi, jamii ya yote ya Watanzania. Kuna sehemu anatoa huduma bure hasa kwa upande wa kina mama pamoja na wazee, na anakuja anawapima bure na kuwapa semina na kupima magonjwa yale ya kina mama. Akipata wanao basi anawasaidia, na wengine anawapa semina namna ya kujikinga na kadhalika. Kwa hiyo tumeona manufaa makubwa sana juu ya hospitali hii na kituo hiki, na pia anawapima, anatoa huduma. Kuna huduma ambazo anatoa bure, wanaenda pale wanapimwa, madawa ndio wananunua. Kwa hiyo anatusaidia sana kwa mambo mbalimbali, na hata watu wakiwa na shida, kama kuna tatizo la kusafirisha, anatusaidia kusafirisha. Kama kuna mtu amefariki, anatupa gari linapeleka mtu mochari, maana yake mpaka sasa hivi hatuna mochari. Kwa hiyo huduma yake ni nzuri kwa wananchi kwa kweli. Kituo hiki kinasaidia watu wengi sana kama mnavyoona, na tangu ajenge hiki basi kimekuwa kikishirikiana vizuri na kituo cha afya cha serikali. Kwa hiyo wakati mwingine wagonjwa wakija hapa wakiwa wanatakiwa kulala, anaenda kuwalaza katika kituo cha afya cha serikali. Kama kuna huduma nyingine ambayo labda hapa imeshindikana, anawapeleka kituo cha afya cha serikali. Kama kule kwa serikali nako wana mashine ambayo ya kupima ambayo hawana, wanaleta hapa. Kwa hiyo kuna ushirikiano mzuri sana kati ya serikali pamoja na huyu mama mwekezaji. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea Mungu ili aendelee kuishi maisha marefu, aendelee kusaidia wananchi wetu ili wapate afya njema.